Kila kunapokucha basi katika familia hii ya Prasad walikuwa wanabuni mbinu mpya kwa ajili ya kuhakikisha wanampoteza kabisa Anmol. Sasa tunaona mama yake Rishi ambaye ni mkwe wake Anmol leo ameamua kufanya jambo kubwa na baya sana kwa ajili ya binti huyu Anmol ambaye alikuwa ni binti maskini ambaye alikuwa hana kosa lolote, yani ni binti asiyekuwa na hatia, lakini alikuwa anahakikisha kwamba kila kitu anachokipanga yeye anataka kiende sawa, yani anataka ahakikishe binti huyu anapoteza maisha kabisa. Sasa tunaona leo walipanga njama wakiwa wanasema wanataka waende sokoni na wakamchukua Anmol, lakini baada ya kufika njiani walisingizia kuna nyoka, lakini baada ya hapo kulikuwa kuna shimo ambalo lilikuwa liko pembeni kidogo ya barabara. Kwa hiyo moja kwa moja wakaanza kukimbia. Anmol wakati anakimbia, tunaona mama yake Rishi anampiga pushi na Anmol anaangukia katika shimo, na ukizingatia Anmol alikuwa ni mfupi sana, kwa hiyo alikuwa anashindwa hata namna ya kutoka kwa sababu shimo lile lilikuwa ni refu. Sasa tunaona jambo hilo linatokea hapo, kwa hiyo Anmol anakuwa hana msaada kabisa, lakini kila ambacho kilikuwa kinatokea basi alikuwa anafanikiwa kukiepuka. Leo tunaona wakati yuko katika shimo lile, Rishi alikuwa yuko na pikipiki yake anataka aende nyumbani, lakini wakati anaenda alikuta sehemu njia inatengenezwa, kwa hakuna uwezekano wa yeye kupita, akaamua apite njia nyingine, lakini wakati anapita njia hiyo nyingine akapita njia ile ile ambayo Anmol alikuwa ameangushiwa ndani ya shimo. Kwa hiyo baada ya kufika maeneo yale alisikia mtu anapiga kelele akiomba msaada, huku akichukua mchanga na kuurusha juu ili ionekane ni sehemu ile ndo anaomba msaada. Sasa tunaona baada ya hapo Rishi anaamua kuingia na kwenda kumsaidia Anmol kutoka. Pamoja na kwamba walikuwa ni parefu, lakini Rishi ilibidi aingie yeye kwa ajili ya kuhakikisha Anmol anakuwa salama. Kwa hiyo wakiwa wako nyumbani sasa, mama yake Rishi pamoja na mama yake mdogo wanashangaa kumuona Anmol akiwa analetwa na Rishi. Kwa hiyo jambo lile tena liliwashangaza na walikasirika sana, lakini hakukuwa na namna, ndo tayari alikuwa amekwisha kuokolewa. Sasa tunaona baada ya Rishi kufika nyumbani alikuwa anamlaumu sana na kumgombeza Anmol kwa nini amefanya vile, kwa nini haangalii kitu gani ni kizuri na kitu gani ni kibaya, mpaka inafikia hatua anajiweka katika hatari ile. Lakini ambaye amesababisha hayo yote hakuwa yeye, ila alikuwa ni mama yake. Lakini Rishi alikuwa hajui chochote, na Anmol ukizingatia alikuwa haongei chochote kwa ajili ya kuwachafua. Huku kwa upande wa baba yake Anmol ambaye ni Trilok, bado anaendelea kuteseka na Prasad, yani kwa sababu Prasad ni mkubwa katika ofisi ambayo alikuwa anafanya, basi alikuwa anamtesa sana Trilok. Kwa hiyo leo tena ameamua kumdhalilisha mbele ya watu kwa kumwagia chakula na kumtemea mate. Kwa hiyo jambo hilo lilikuwa ni baya kwa upande wa huyu mzee ambaye alikuwa ni maskini, lakini ndivyo maisha ambavyo yanaendelea. Sasa tunaona kwa upande wa mama yake Prasad leo anaamua kumuita Anmol na kumwambia kila kitu basi ataruhusiwa kufanya, yani ataruhusiwa kula na kunywa pia, kwa sababu alikuwa amenyimwa kula, alikuwa amenyimwa kunywa, kwa hiyo alikuwa anaishi maisha magumu. Kwa leo anaambiwa kwamba ataruhusiwa kufanya vitu hivyo, lakini sio kwamba wamemsamehe, hapana, ni kwamba wanamruhusu tu ili asife. Sasa tunaona mama na baba yake Anmol walikuwa wanashauriana wanataka kumuozesha binti yao mwingine ambaye ni Alt, lakini wakati wanawaza kumuozesha basi Alt alikuwa yuko jirani na alisikia kila mpango ambao ulikuwa unapangwa, akasema yeye hayuko tayari kuolewa mpaka pale ambapo maisha ya Anmol yatakaa sawa, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa Anmol anateseka sana huko aliko, na ni kweli alikuwa anateseka, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anaelewa hilo. Yani walikuwa wanahisi hakuna chochote ambacho kinaendelea kwa sababu Anmol alikuwa hasemi chochote. Sasa kwa upande wa mke wa Prasad, yani mamake Rishi, leo wanapanga tena mpango mwingine. Baada ya mafundi kuwa amekuja nyumba ile kwa ajili ya kupaka rangi, basi anawafukuza na kusema kwamba wao wenyewe watapambana kuhakikisha wanapaka rangi. Tunaona baada ya hapo wanachukua ngazi na kuipandisha na kumwambia Anmol apande juu ili akapake rangi, lakini wakati Anmol yuko juu basi walitoa ngazi, Anmol akabaki ananing'inia kwenye ukuta. Kwa moja kwa moja baada ya mikono yake kuishiwa nguvu alianguka, lakini wakati anaanguka uzuri ni kwamba Rishi alikuwa yuko maeneo yale akamdaka tena. Yani kila ambapo linatokea kwa Anmol Basi Rishi amekuwa ni mtu wa kumsaidia sana, japo yeye alikuwa hajui kama anafanya kitu ni sahihi au la, kwa sababu alipokuwa akimaliza kutoa msaada alikuwa anamgombeza sana Anmol, lakini Anmol yeye hakuwahi kuwasemea vibaya wazazi wake. Sasa kunaona leo tena kuna njama nyingine ambayo inafanyika ambayo tunaona wanasema kwamba Rishi pamoja na Pinky walikwisha kuoana ili tu wamtoe Anmol katika nyumba ile, na kilichotokea ni kwamba wakati wako katika mpango ule, baba yake Pinky na yeye anakuja nyumbani pale na anakuta mtoto wake yupo pale, kwa aliamua amwambie waondoke, lakini kwa siku ya leo tamthilia hii inaishia hapa.